Ni vyema na haki kumshukuru Mungu kwa makuu anayotutendea anapoita awapendao kuwashirikisha makuu na matakatifu aliyotupangia. Kwenye mafundisho yake Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza kwamba tumuombe Bwana wa mavuno ambaye ni Mwenyezi Mungu apeleke wafanyakazi shambani mwake. Tunaomba hayo katika sala zetu tupate wahudumu wa kutosha, mapadre, mabradha, masista na walei walio makini katika utume wao wa kuinjilisha, makatekista, walimu wa dini, wazazi wazuri, wote hao ni lazima tuwasindikize kwa sala zetu, kwani wote kwa pamoja wanafanya kazi ya kuandaa watumishi wa Mungu. Kanisa limesali na leo tunashuhudia mbele ya macho yetu Mungu akijibu maombi yetu. Kwa hiyo tumshangilie Mungu na kumshukuru kwa baraka hizi. Tunaona hapa mashemasi 16 wa familia zetu ambako Mungu amebisha hodi akiwataka wazazi wawaachilie. Walipewa, wanaombwa, nao kwa hiari bila shaka wanatoa sadaka watoto wao wakamtumikie Mungu, wakamtumikie Mungu na kanisa katika wito wa upadre. Katika wito gani? Wa upadre. Wito wa upadre ni tofauti na miito mingine, tofauti. Ndio maana tunafanyia mila. Wanafanyia vitu ambavyo sio vya kawaida, na katika maisha yao mpaka watakapokufa wajue wamefanyiwa mila. Somo la kwanza tumesikia jinsi gani Haruni na wanawe wanafanyiwa mila. Mila. Tuwapongeze hawa mashemasi na pia kuwashukuru kwa kuitika wito wao. Tuwashangilie. Unahitaji ujasiri kuitika sauti ya Mungu kwa ukarimu na uaminifu. Mungu anapokuita umshukuru kwa sababu hukustahili, lakini anakuita kwa sababu neema yake itakuwezesha kuwa kila ambacho amepanga. Basi wazazi walitoa zawadi, tunawashukuru, lakini wawasindikize kwa sala zao. Baada ya kuwatoa katika maisha haya, waendelee kuwatoa katika sala nyumbani, katika mahangaiko yao. Tuwaombee waweze kudumu katika maisha haya walioitiwa na Mwenyezi Mungu. Basi wazazi, asanteni sana, na nyinyi vijana mashemasi, katika ujana wenu mbichi, pongezeni kwa kuitika wito wa Mwenyezi Mungu. Tumshangilie tena Mungu. Kazi ya kanisa ni kuwaombea ili waishi viapo vyao kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu. Aidha, tunawashukuru walimu waliowalea tangu wakiwa chekechea mpaka waliowapatia mafunzo ya namna ya kusali na hatimaye malezi ya upadre. Tunapongeza na kuwashukuru walezi wa ngazi zote waliowasaidia kwa sala na malezi hata kuifikia siku ya leo. Kweli hawa ni matunda ya kanisa, ni wengi wameshirikiana kuwaelekeza hawa kufika siku ya leo. Bila shaka pia wataendelea vizuri kwenye njia hii. Tuwaombee wakazalishe matunda mengi na mazuri shambani mwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, leo tunayo furaha ya kipekee tunapofanya mila hii ya kuwaweka wakfu hawa mashemasi waliotamani siku nyingi, wakapambana kweli kweli kwa namna mbalimbali ili kuifikia hii siku ya kuingia kwenye hatua kupanda daraja na kuwa mapadri. Masomo tuliyosomewa yanatufundisha mambo msingi tunayopaswa kuelewa sisi sote kuhusu ukuhani. Kuhusu ukuhani, Mwenyezi Mungu aliagiza Haruni na wanawe wawekwe wakfu ili wamtumikie Mungu kama makuhani, sio kama watu wa ndoa, hapana. Kama nani? Makuhani, sio watu wa ndoa. Tusiwaingize huko, wasijiingize huko. Ni makuhani. Walitakaswa na kuvalishwa mavazi rasmi, sio maigizo hayo, mavazi rasmi. Kisha Haruni akamiminiwa mafuta kichwani. Sio kila mtu anafanyia jambo hilo. Na wanawe Nadabu na Abihu walivikwa vizibao, kanzu, wakafungwa mishipi na kuvishwa kofia. Wana wa Haruni hao ndivyo walivyowekwa makuhani daima, sio kwa siku tatu, sio kwa miaka miwili, daima. Ndio mila waliofanyiwa, na walitakiwa wazingatie kwamba wanavaa inavyostahili, wanafanya kazi waliopewa. Hata hivyo, Nadabu na Abihu walitumia katika chetezo moto wa kigeni, walivunja miiko, wakatumia mkaa ambao sio halali, ni haramu. Ule mkaa ambao Mungu aliwaagiza kutumia hawakutumia, wakawa original, wakawa na ubunifu wa kukiuka walichoambiwa na Mwenyezi Mungu. Kama vile pia wazazi wengine wanakiuka maagizo ya Mungu katika ndoa, wanavuruga mpango wa Mungu katika familia, wanavunja miiko. Vijana wengine wanavunja miiko katika ujana wao Kristo, wanaacha mambo ya Mungu pembeni na kujitwalia wanayotamani na kupenda. Basi Abihu na Nadabu ndugu yake walimtolea Mwenyezi Mungu moto najisi ambao haukulingana na agizo lake Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza hilo. Basi kwa kosa hilo moto ulitoka na kuwateketeza wakafa. Hawakudumu katika maisha haya ya wakfu, walikufa. Walifanya nini? Walikufa kwa sababu walikiuka miiko. Musa alimwambia Haruni, kwa tukio hili Mwenyezi Mungu amekuonyesha maana ya kile alichosema, nitajionyesha kuwa mtakatifu miongoni mwa wale walio karibu nami, nitatukuzwa mbele ya watu wote. Lakini anatuambia wazi kabisa, Nitajionyesha kuwa mtakatifu miongoni mwa wale walio karibu nami. Maisha ya wakfu ndio hayo. Unapowekwa karibu na Mungu, kuna miiko ambayo ni heri uizingatie, kwa sababu Mungu anapenda atukuzwe katika utendaji wetu, maisha yetu na utume wetu. Haruni aliposikia maneno hayo makali kutoka kwa Musa, akanyamaza kimya, akanyamaza kimya kwamba watoto wake wamekufa kwa sababu amekiuka wakfu. Ukisoma Walawi sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 3 utaona hilo jambo. Aya ya kwanza hadi ya 3. Basi unapowekwa wakfu kwa ubatizo, unapowekwa wakfu kwa kipaimara, unapowekwa wakfu kwa ushemasi, unapowekwa wakfu kwa upadre na utawa, usichukulie poa, usichukulie poa. Sio utani, sio utani. Unatengwa kwa ajili ya utakatifu na uadilifu, na ndio msingi wa kuaminiwa na kuaminishwa mambo mbalimbali. Lakini unatengwa, usisahau hilo. Unatengwa kama mbuzi wa kuchinjwa anapoondolewa zizini, anapelekwa mahali pa mtalala hapa madhabahuni kwa tumbo, sio kwa mgongo, ikimaanisha kwamba unakufa. Na watakatifu wanaombwa wakuombee, watuombee. Hiyo ni mila, ni mila. Unatengwa kwa ajili ya utakatifu na uadilifu nafsi yako yote, mwili na roho. Tunza sana zawadi hiyo ya kipekee, kwa sababu hukustahili. Hamna hata mmoja wetu anayestahili. Lakini unapostahilishwa na Mungu, basi ujishike na neema yake, uzingatie hayo. Kwa vingine unakuwa ni fedheha, ni aibu, na watu wanashangaa imekuwaje. Tujifunze kwa Nadabu na Abihu walikufa. Unaweza usife kimwili, kiroho ukawa ni really dead, umekwisha kabisa. Mwili upo na tena barabarani, lakini roho haiko tena. Ulipewa kipaimara, ulipewa ubatizo. Je, uko hai? Uko hai? Kuhani mkuu alipakwa mafuta wakati wa kuwekwa wakfu. Yeye peke yake ndiye aliyekuwa na ruhusa ya kuingia ndani ya patakatifu sana hekaluni siku ya upatanisho, na aliingia huko kutolea dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, dhambi zake mwenyewe na pia dhambi za watu wengine, lakini kwanza zake mwenyewe. Na alifanya hivyo siku ya upatanisho ili kupata msamaha wa Mungu. Watu ni lazima wafanye toba. Toba ni sehemu endelevu ya maisha yetu. Unapojikuta umekaa muda mrefu hujaoga, huhitaji kuamua kunuka. Kwa kutokuoga utanuka tu. Uongo kweli? Uongo kweli? Tusipoosha roho zetu kwa njia ya toba, hatupendezi. Msamaha wa Mungu ni hitaji la binadamu, kwa sababu tuko dhaifu, Na ni Mungu anayetunyanyua kuturudisha kwenye hali ya usafi, hali inayostahili heshima ya mtoto wa Mungu. Kwa hiyo katika ndoa, toba inafanya ndoa inadumu, inakuwa tamu. Kuomba msamaha kwa mwenzako, kuomba msamaha ndani ya familia. Tusipoombana msamaha, tusipomgeukia Mungu kuomba msamaha kwake ili atunyanyue na atupe nguvu ya kuwa hicho ambacho ametaka, hatafanikisha tu kwa ujanja wetu. Somo la pili, waraka kwa Waebrania, umetufundisha kwamba kuhani mkuu ni chaguo la Mungu. Hakuna mzazi anayemzaa padri, hakuna anayezaa mtawa, hakuna anayezaa askofu. Tunazaa watoto. Hakuna mzazi anayezaa jambazi au muhuni, hapana, tunazaa watoto. Lakini malezi tunayowapatia, ulinzi tunaowapatia, ukaribu wetu kwao, maelekezo yetu kwa watoto, hayo yanazalisha wito, ili atakapoitwa na Mungu ajue sauti ya kuitikia. Tukimuingiza mtoto kwenye mambo ya anasa anasa tangu akiwa mdogo, sauti ya Mungu haiwezi kuingia ndani mwake. Kwa hiyo wazazi wapendwa, tuzingatie sana hilo jambo. Haruni amekaa kimya, kwani yaonekana hakukemea watoto wake walipoonesha tabia ya kutozingatia maadili ya kikuhani. Kuhani hutwaliwa katika wanadamu na kuwekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusio Mungu. Kwa hiyo kila mmoja wa hawa mashemasi awe na sifa zifuatazo. Kwanza, atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, yaani ajue kwamba kujisafisha, kuoga, kuweka mambo yake ya kiroho katika usafi na usawa inampa fursa na uangavu wa kufanya hiyo kazi. Sio kujiwekea kwa kiburi, majivuno, najiwekea mambo yasiyoendana na maisha hayo, yatakushinda mapema sana. Kwa hiyo atoe matoleo ya dhabihu, misa ya kila siku, maungamo mara kwa mara, tafakari za binafsi. Basi atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, kwani anaitwa kwa maisha ya sadaka. Maisha ya sadaka. La pili, ilivyoelekezwa kwenye somo la pili, aweze kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea. Kazi ya uchungaji ndio hiyo, kufuatilia kondoo wanaohitaji msaada wa ziada wa kipekee. Awe mvumilivu na mwenye huruma, kwa mithili ya mchungaji mwema ambaye ametuambia mchungaji mwema yuko tayari awaache wale 99 nyikani, anahangaika kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Vivyo hivyo, hilo litusaidie na sisi kwenye uchungaji wetu kuzingatia shauri yake hata jiju. Hapana, si lugha yetu hiyo. Ni kufuatilia, unahangaika, nenda rudi, nenda rudi, njooni kwenye semina ya mafundisho ni ya kipaimara, baada ya mjaiva njooni hapa. Wazazi wengine wanasema kwamba mtoto ameshajua, msimsumbue sumbue mafundisho mengine, sio sahihi. Tushirikiane na walezi wa kiroho ili malezi yakae vizuri. Waliofunga ndoa miaka 15 waje hapa kwa semina. Tunajua ya kutosha sisi, hatufundishwi tena. Hata mti mzee huhitaji maji.
Uongo kweli? Sasa ubishi wa nini wakati wa semina? Makongamano yanafanyika, wewe huendi kabisa, haikuhusu. Yanapangwa mambo mazuri ya kutusaidia na hawa wachungaji. Bila ushirikiano, mama anapika chakula hakiliwi, inakuwaje? Kwa hiyo la pili hilo, awe mvumilivu na mwenye huruma. Tunamwakilisha Kristo katika maisha ya watu. Tusiende kwa mabavu, kiburi na majivuno. Kristo hakufanya hivyo. Ametuagiza tujifunze kwake upole na unyenyekevu wa moyo. Ndivyo kwa zana hizo tutaifanya kazi ya mchungaji mwema. Ya tatu, awe mwenye kutambua kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. We are weak human beings. Sisi ni binadamu dhaifu, kila mmoja wetu ndivyo tu, ukichanjwa anatoa damu. Sasa kama ndio hivyo, kila mmoja tusije tukajiingiza kwenye kiti cha kuona wengine hawafai. Hapana. Awe mnyenyekevu kwa Mungu na kwa watu daima. Kwa Mungu na kwa watu ndivyo tutakavyokubalika na kupokelewa. La nne, kwamba anahitaji kutoa dhabihu kwa utakaso wake kwanza. Paulo anatuambia isiwe kwamba baada ya kuwasaidia wengine wakaingia kwenye mwanga, mimi natupwa nje. Hilo la msingi sana. Awe utakaso kwa watu wengine baada ya kuthamini utakaso wake mwenyewe, na aishi na kufundisha maisha ya toba. Na la tano kufahamu ni kwamba hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni alivyoitwa. Ni kwa neema ya Mungu tu na sio kwa ujanja wala jeuri ya mtu au watu. Kwa hiyo ajitambue kuwa anawezeshwa katika maisha ya utume wake. Na ndio maana sala za kila siku, masifu ya asubuhi na ya jioni, sala ya usiku na sala nyingine ambazo tumeelekezwa ni muhimu kweli. Yesu alifanya hivyo na ametuachia mfano. Ametuachia mfano kusali mapema, kusali pia mwisho wa shughuli. Unakuwa ni mfano ule mshikamano na Mungu na kupokea sakramenti inavyostahili. Mambo haya matano yanaeleza undani wa maisha ya kuhani, maisha ya padre, mtu aliyepewa mamlaka ya kufundisha. Umefundishwa ili ukafundishe. Umepewa mamlaka pia ya kuonya, yako mambo ya kuonya. Binadamu anaonywa, anaelekezwa, isipokuwa wale wenye kiburi na majivuno, hao wamejichagulia njia yao wenyewe. Hata hivyo tunawaombea na kuzidi kuwaambia, jamani, kumbukeni kwamba toba. Yesu alipohubiri alisema tubuni na kuiamini Injili. Kuna ambao wanapenda kuamini Injili bila toba. Unafikiri inawezekana? Haiwezekani. Maji yaliyojaa uchafu, glasi iliyojaa uchafu, ukitaka kuweka maji safi ndani mpaka umwage ule uchafu, ndipo weke maji safi ndani. Uongo kweli? Vivyo hivyo mambo ya utawala wa Mungu hatuwezi tukaupokea tu unakoroga koroga tu kidogo kidogo. Hapana, unamwaga yale ambayo hayatakiwi, unapokea yanayotakiwa, na ndivyo utasitawi kwenye maisha mapya. Kazi ya padre ndio hiyo, kusahihisha makosa. Usiogope kumsahihisha hata mtu mkubwa namna gani, hata kama ni mfalme, mwambie hapana, hili ni kosa, kosa ni kosa. Tunapofumba macho kuhusu makosa tunaharibu kila mahali. Kama jamii inakwenda kombo, ni pale ambapo tunakatazana kunyosha palipopinda. Sahihisha makosa na kupatanisha kwa haki. Patanisha watu. Wazazi wengine wanahitaji msaada, wapatanishwe na watoto wao na wenzi wao.
Majirani, katika jumuiya, viongozi mbalimbali. Kama kukosolewa, akosolewe kwa heshima pia, bila kuvunja ule utu wake. Lakini tujue kwamba tunahitaji msamaha, toba, kujirekebisha, kuacha mabaya na kukumbatia mazuri. Zaidi ya hayo, kuwa daraja ya kupeleka watu kwa Mungu na kuleta huruma ya Mungu kwa watu, pamoja na kupatanisha watu. Tunahitaji mambo hayo, na ndivyo watu wataonja kweli uwepo wa padri katika maisha yetu unatunyanyua. Tusimshushe padri afanane fanane na sisi, hapana. Yeye ametengwa kwa kazi maalum, tuwaombee na tuwasaidie wafanye hizo kazi maalum. Somo la Injili ni sehemu ya sala ya Yesu kwa mitume wake. Sura ya 17 Injili ya Yohane ni sala ya Yesu kwa wafuasi wake wote. Kisehemu hiki ambacho tumesomewa kinahusu mitume wake. Wako ulimwenguni, lakini wametumwa ulimwenguni. Wajitahidi sana kutambua hilo. Somo hili linatufundisha kazi ya padre ni nini. Kazi ya padre ni kuwa Kristo mwingine kwa watu. Tunamwakilisha Kristo katika maisha ya watu wote. Padre hupangwa kutoa huduma kwa watu mbalimbali, wagonjwa, wazee, walio kifungoni, walio hospitalini, nyumbani, kila mahali. Kwa njia ya huduma yake, padri huwadhihirishia watu upendo na nguvu ya Mungu. Padri kama Yesu huwatangazia watu habari njema ya ufalme wa Mungu, ufalme wenye kupokea ukweli wa Injili wapate kuokoka, sio kufunika funika, sio kupendezesha watu. Kama amefanya jema unamsifu, unampongeza. Kama ameharibu unamwambia hapo umeharibu, nyosha, usitembee kwenye uharibifu. Nyie masuria mnaharibiana roho zenu, mnakwaza watoto. Hata kama inaonekana ndio mtindo wa kisasa, ni mtindo wa ulemavu huo, sio wa kuigwa. Lazima tukemee mambo hayo, hayaendani kabisa na Injili wala ubatizo, ni unafiki kabisa. Tunaongea maneno kwamba tunapendana, lakini tunamalizana. Kwa hiyo ili watu wapate kuokoka, ni lazima sauti ya Injili wafikie jinsi ilivyo. Sio unakoroga, unapika ugali, unaweka maji na kwa uji, basi sasa nimekula ugali laini. Huo ni uji, sio ugali. Injili jinsi ilivyo itunyanyue na kutubadilisha. Mwenye kupokea neno la Mungu aishi maisha ya kimungu, na hivyo kutoka gizani, kutoka kwenye maovu na kuwekeza katika ufalme wa Mungu ndio faida. Ndugu zangu, mwenye kupokea habari njema na kuiamini hupokea maisha mapya ya neema, na hivyo kutembea kwenye mwanga wa ukweli. Mwanga wa ukweli. Ulimwengu na mambo yake hayamuumbishi mtu namna hiyo. Anayaona, anayapitia, lakini anavuka kwa usalama, kwa kuwa ametakaswa katika kweli, yuko huru. Moyo wake haukufungwa na ulimwengu, japo yupo katika ulimwengu. Tutofautishe mambo ya muda na yale ya milele, tusikoroge. Kuna ya muda na ya milele, ya muda na ya milele, yako ya muda, yako ya milele. Je, wewe katika mfumo, katika mtindo wa maisha yako, wewe umekumbatia yapi? Ya muda na ya milele, je, hayakuhusu? Tuna busara ya kutenganisha vitu hivyo. Uhuru wetu usituingize kwenye maafa, bali kwenye utakatifu na uadilifu. Yesu aliwaombea mitume wake ulinzi dhidi ya yule mwovu.
ambaye hachoki wala halali. Yule mwovu anajua kwamba nguvu yetu ipo katika neno la Mungu na katika sala. Anajua. Kwa hiyo natuvuruga tusiende sana huko. Tuzembezembee tu mambo ya mbinguni, mambo ya sala, mambo ya Mungu achana naye bwana. Wewe siku ya kufa tu fanya toba haraka haraka, Mungu atakupokea tu, si mwenye huruma. Sasa mawazo hayo ni potofu. Akifaulu huyu mwovu kutuyumbisha katika mambo hayo ya sala, mambo ya imani, sakramenti, atatuchezea apendavyo, na akichezea wachungaji, bila shaka kondoo watakuwa taabani. Akishamvuruga padri, anajua wote watakaokaa chini ya padri huyo tayari wako hoi, wako hoi. Neno la Mungu ndiyo kweli. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ndio matumaini yetu. Neno la Mungu ni njia. Kazi ya maana ya padri ni kufundisha neno la Mungu ili watu wamjue Mungu, watambue Mungu anawaalika, anawataka waishi vipi na wafanye nini hapa duniani kabla ya kujiunga naye mbinguni. Alisema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Ametuachia ile kazi yake tukaifanye kwenye nafasi zote, tangu kwenye familia, katika jamii na nyanja zote za kijamii kama vile uchumi, siasa na mengineyo. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe ili na hao watakaswe katika kweli. Kwa hiyo kipimo cha utendaji wako padri ni afya ya wale unaowahudumia. Wakiwa hoi, basi kazi yako unaifanya ni hoi. Wakiwa hai, ndio ushahidi wa utendaji wako. Wapenda mapadri wapya na mapadri mlio kwenye ibada hii, tumeitwa kusudi tutumwe. Tunatumwa tukaihubiri Injili kwa wasiobatizwa ili wabatizwe, na kwa waliobatizwa ili wakomae zaidi katika imani. Ndio utume wetu na ndio heshima yetu. Tumeitwa kwa ajili ya wanadamu, kwa mambo yamhusuyo Mungu. Kwa hiyo jukumu letu ni kusoma alama za nyakati na kuzitafsiri ili maisha yetu yaendelee kuwa na hadhi ya utakatifu, yawe ya sadaka, tufahamike kwa uvumilivu na huruma, hasa kwa wanyonge. Tuwe mifano ya watu waliotulia kwa nidhamu na kuwa na kiasi katika kutumia mambo halali na kujiepusha na haramu zote kama wafuasi wa Kristo. Siku hizi kuna homa ya utandawazi. Homa ya nini? Imekuja homa ya utandawazi. Imekumba wengi kwa kuvuruga kabisa muda wa kazi na utulivu wa akili, shauri ya kutumia muda mrefu mno kwenye mitandao yenye uwezo wa kuvuruga wito na maisha ya pamoja na hata pia maisha ya binafsi. Hiyo ni homa ya utandawazi. Usiwe mtumwa, bali mtumiaji mzuri na makini wa mitandao. Homa nyingine ni ubinafsi. Ubinafsi wenye kuchochewa na tamaa ya vitu na utajiri wa haraka haraka. Siku hizi kuna hali ya kupungukiwa subira, uvumilivu imepunguka kweli kweli. Vijana wanaoanza maisha wanakosa amani na usingizi Mpaka walingane mapema sana na hata kuwapita watangulizi wao. Nimesema uongo ama kweli? Wanajikusanyia vitu haraka haraka, wataka kila wiki ya pili mshahara uongezwe, apande cheo, yaani haraka haraka tu. Ule muda wa kufanya ili afurahie kazi inakuwa ni changamoto. Fedha kwanza, na kutafuta wafadhili kwa nguvu zote. Anasahau kwamba akipanga muda wake na hicho alichonacho atajiongeza taratibu. Nataka haraka haraka ashushwe, arushwe. Juhudi ya uchungaji inakuwa hafifu ikilinganishwa na utafutaji wa vitu na wafadhili. Mtu anakosekana kwenye mambo ya msingi ya kiroho, yuko busy na vitu vingine. Utakapolala kifudifudi leo madhabahuni hapa na kuombewa litania za watakatifu, uombe kuanzia leo, tamaa yako kubwa iwe ni usafi wa moyo. Usafi wa moyo, kutosheka na mambo ya lazima, na kuwa na busara ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yatakuja kwa ziada. Homa ya Tanzania wengi ni kiu ya kupenda kupewa vya bure. Mpaka ikitokea ajali watu wanakimbizana kutafuta vile vitu, sio kwa wale watu wanapiga picha na kuchukua vingine, na yule ambaye ni marehemu wanamcheki huko mifukoni kama kuna chochote kinakuwa ni halali yao. Tunapora maiti. Tumefikia hapo Watanzania. Sasa kupenda vya bure, inatokea ajali, watu wanakimbilia kuchukua mafuta, wanaungulia huko, lakini hawajifunzi masomo hayo, wanaendelea kufanya hivyo tu. Tabia mbaya. Basi kupenda kupewa vya bure ndio msingi hasa wa tabia ya kutoa na kupokea rushwa. Kutoa sasa hivi kuomba kazi changamoto, mpaka upewe haki yako. Baadhi ya hospitali pia mpaka utoe chochote. Imeshafikia hapo. Rushwa, rushwa. Wanakuambia hii ugonjwa usipofanya haraka anakufa mtu wako huyu. Kweli hatakufa, lakini wanakuambia hivi, unatishiwa. Lakini kweli wengine wanaachwa mpaka anakufa kwa kuwa hajatoa rushwa. Uchaguzi mkuu uko mbele yetu, unatudai tuwachague viongozi safi, viongozi safi wenye maadili na uzalendo wa kutetea maslahi ya wananchi, si ya binafsi. Kama tupime, tuchague viongozi ambao kweli wana sifa hizo, lakini tukiwa na homa ya rushwa na ubinafsi, tutatekwa na kuwekwa mfukoni na wajanja wenye kutafuta maslahi yao wenyewe, wakituanganya tunavyopenda kudanganywa na ahadi zinazoonekana nzuri sana. Hizo ni ahadi, wasipotimiza tutawapeleka wapi? Tunapoombea uchaguzi huru na wa haki, tujitambue kwamba wapiga kura ni sisi, sio kumwachia Mungu na kufanya novena za kwamba viongozi bora, lakini hatuchagui viongozi bora. Mungu ana sehemu yake na sisi na wajibu wetu, majukumu yetu. Tutakaowachagua tutawapa dhamana ya kutuongoza kwa miaka mingapi? Basi mkiweka mtu ambaye ni hana sifa atakaa hapo kama ilivyo wengine wameshaonyesha tayari. Lakini tusipojiingiza kwenye kuwajibika na kura, Basi tunaachia miiba itawale badala ya kuweka miti yenye sifa. Miiba iko tayari kutawala shamba kama hulimi na kuweka miti ambayo umechagua mwenyewe. Basi tuchague viongozi tunaotaka wenye sifa na tulio na imani nao, na wasimamizi wa uchaguzi wasimamie kwa haki mchakato wote wa uchaguzi. Ni jukumu na ni wajibu wao mbele ya Mungu na jamii, ili tuwe kweli na uchaguzi wa haki, uchaguzi ulio huru, usawa na wa amani. Hayo yanatutegemea sisi. Kwa mara nyingine tena tunawapongeza mapadri wetu wapya kwa kuifikia siku ya kupewa daraja takatifu ya upadre. Muombeane ili muishi wito kiaminifu na kufurahia matunda ya wokovu. Mfahamike kuwa mapadri wema, wapenda sala, wapenda neno la Mungu na bidii ya kuandaa watu wapokee sakramenti, kwani hizo sakramenti ndizo mifereji ya neema inayotoka kwa mkombozi wetu na kutupatia utajiri wa kweli, afya ya kiroho na mshikamano tunaotegemea kuwa nao. Mjiaminishe kwa Mungu, lakini pia kwa Mama Bikira Maria, mama yetu, ambaye daima anatulinda na kutuombea sisi ambao tulikabidhiwa kwake, awe mama yetu, mama wa kanisa, mama wa mkombozi, mama wa Mungu. Hongereni sana kwa siku ya leo. Tumshangilie Mungu kwa baraka zake nyingi.